Kubwa wanaoifanya na hii dhuluma wanaoifanya. Mimi sikufichi, Simba wale wanafanya dhuluma, wanadhulumu mpaka nafsi za watu. Kuna watu wanakufa kwa sababu ya Simba, umeelewa? Kuna mwamba humu yuko Zanzibar, mimi namba yake ninayo, amepata stroke kwa sababu ya goli 5 zile za Yanga. Ni miaka 55 imepita, Simba haijafungwa goli 5, lakini imekuja rekodi imevunjika miaka 55 imekuja kuvunjwa na viongozi waliokuwa madarakani sasa hivi. Kwa hiyo kikubwa unaona kabisa, yani uhalisia kwamba Simba taratibu taratibu Simba inazidi kufanya nini? Kuleta deni.
Inazidi kushuka
Yaani baada ya kukua Simba inazidi kushuka wapi? Kushuka chini.
chini.
Lakini kama tusipokuwa macho na tusipokuwa wazi kuongea ukweli, Simba haiwezi kujijenga. Tutaishia hapa.
Simba haiwezi kujenga. Bwana GB 64, swala la tumeshuhudia mara kadhaa, Juma Ramadhani MGUNDA, Pep Guardiola mnene wakimuita hivyo, amekuwa akikabidhiwa timu kwenye kipindi ambacho kigumu, Simba ambapo inapitia wakati mgumu, amekuwa akikumbukwa MGUNDA na kuweza kurudishwa katika timu tena, kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo unadhani labda kocha Simba Juma MGUNDA hawezi kuiongoza Simba ikiwa iko kwenye makali yake na kuweza kumpa mkataba mrefu labda wa mwaka kuweza kumpima ndani ya msimu mzima, ikiwa wanampa mkataba akiwa ameweza kuondokewa na kocha, anakumbuka Juma Ramadhani MGUNDA. Kwa hiyo unalizungumzia vipi ikiwa MGUNDA ameweza kurudi tena na leo yuko kibaruani dhidi ya Namungo Football Club kule Ruangwa Lindi?
Hapa ndo unapata uhalisia wa viongozi wa Simba. Umeelewa eh? Yaani viongozi wa Simba sio bora kwa sababu gani? MGUNDA ina maana wamemuhifadhi, wanajua kabisa huyu mwalimu mgeni hatufiki naye mbali. Kwa hiyo pindi tutakapokorofishana naye basi MGUNDA anakuja anafanya nini? Anafanya replacement. Lakini all in all, yani kikubwa cha kuzingatia, MGUNDA ni mwalimu mzuri tu, wampe stahiki zote zinazostahili.
Na juzi kashinda kwenye timu mechi ya wanawake kuna mechi ya 3-1.
Wampe stahiki zote zinazostahili, zinazofaa mwalimu apewe, kama vile wageni wanavyowapa. Umeelewa? Kama mshahara wampe mshahara mkubwa kama professional coach. Umeelewa? Simba ni timu kubwa. Kama ni nyumba Masaki wampe nyumba Masaki. Kama Msasani Msasani, kama wanavyowapa walimu wao. Kama ni hotelini basi wampeleke hotelini akaishi. Kama ni gari apewe gari afanye nini? Ya kutembelea. Na mshahara wake apewe kwa wakati na posho zake apewe kwa wakati. MGUNDA bwana anafanya kazi, ifikie mahala sasa hivi tuondokane nao kwa sababu inaonekana hao walimu wageni sisi tunashindwa kuishi nao. Sasa tuachane nao, tudili nao walimu wetu wa ndani ambao tunaweza tukaishi nao. Lakini wasiwasi wangu mimi kwa viongozi wa Simba. Wewe shehe, hivi nyumbani kwako kati ya mgeni na mwenyeji anayeishi kwenye nyumba yako, yupi ambaye unampa first priority ya ukarimu?
Mwenyeji
Mgeni na mwenyeji unayempa sawa uangalizi mkubwa wa masuala ya kimaandalizi ya kila kitu pale ndani ni mgeni au mwenyeji?
anapokuja mgeni, moment inabadilika, inakuwa kubwa, anaanguka kuku, mchele unapikwa, pilau ina
Ina maana yaani maanake mtu wa kwanza kumjali ni mgeni, si umeelewa?
ya.
Sasa kama wewe mgeni umeshindwa kumhendo hivi, unaweza ukamhendo mwenyeji? Si ndio utamdharau, unasema huyu yupo tu kila siku, unachemsha tu miharage yako mamlenda, yeye yupo.
Huyo yupo tu, ataenda wapi?
Lakini mgeni utachinja kuku, utafanya. Sasa kama huyu mgeni umeshindwa kumwendo, utaweza mgeni? Wasiwasi wangu mimi kwa uongozi wa Simba, jinsi ya kumwendo nani? MGUNDA. Watamletea dharau kwa sababu ni MGUNDA, wanamjua, anaishi Tanga, katoka Kosti, tupo naye hapa hapa Simba, alikuwa mwalimu wetu hapa hapa. Kwa hiyo zitakuwa zile dharau, wataishi naye kama wanavyoishi naye mwalimu wa kawaida.
Kwa hiyo ungeshauri MGUNDA ndani ya msimu huu kumalizia na kuelekea msimu ujao apewe timu ya wekundu wa Msimbazi?
Umeelewa? Bwana, umeona Senegali? Senegali wamesajili sana walimu wazungu. Umeelewa?
Ndio.
Mwalimu wa mwisho sawa mzungu kuja kuifundisha Senegali, aliwauzi Senegali. Wakaona kabisa kwamba bwana timu yetu inafanya nini? Inapoteza uelekeo kwa sababu ya walimu wa kigeni hao.
Ndio.
Wakaamua watumie walimu wa nini? Wa ndani.
Nyumbani.
Ni afadhali strike zote tunazowapa hawa wazungu tumpe mtu wa ndani. Akachukuliwa Louis Cisse. Kapewa timu hiyo hapo. Msaidizi wake Kamara. Kaa hapa. Umeelewa?
Na timu inafanya vizuri.
Wanapewa stake zote, wanalipwa vizuri, wana magari, wamepewa nyumba nzuri, stake zao zote wanazipata. Si ile pale timu kachukua kombe la AFCON ambayo Senegal kwa mara ya kwanza hajawahi kuchukua, kacheza finali. Umeelewa bwana ya AFCON tena.
Ndio.
Kwa hiyo unaiona kabisa Senegal yuko vizuri. Wameenda mpaka robo finali kombe la dunia, 16 bora wamefika, lakini mwalimu ni nini? Wa kigeni. Hapo Simba nyota yake ni ya walimu wa nini? Walimu wa ndani. Nusu finali ya mwaka 1974 tunakwenda nusu finali, mwalimu ametoka Tumbaku Morogoro. Ni mwalimu wa ndani hapa hapa. Simba inacheza nusu finali ya klabu bingwa.
Ndio.
Simba inacheza finali, mwalimu ni mwenyeji hapa, Abdalla King Kibadeni Mputa akisaidiwa na Julio. Ni walimu wa ndani. Si umeelewa? Kwa hiyo walimu wa ndani hao ndio wana nyota nzuri. Tunakuja tena tunacheza tena makundi kwa mara ya kwanza 2003 tunamtoa Zamalek bingwa mtetezi, tena Zamalek bora.
Imetoka kucheza fainali na Juventus, inakutanishwa na Simba. Mwalimu alikuwa ni James Siang ambaye ni nani? Ni Mkenya.
Ndio.
Sisi tuna tatizo sisi hii ngozi tunaidharau sana hii ngozi.
Penda vitu vinavyowaka.
Haya ninayoyaongea mimi haya, ningekuwa ninashombe, ningekuwa albino au ningekuwa mtu mweupe, saa hizi ningekuwa na thamani kubwa sana, lakini kitu ninachoongea kwa nanidharau kwa sababu ni mweupe, ni mtu mweusi, mtu wa kawaida, lakini tunaongea vitu vingi sana. Lakini viongozi wa Simba hawana nini? Hawana ule uelekeo sahihi wa kuiendesha hii club. Yaani kama wanafanya nini wanaamua. Umeelewa? Kwamba leo tuendeshe hivi, kesho tuendeshe hivi. Umeona timu juzi ilivyocheza na Azam. Azam si ile ile iliyotusumbua mwanzo. Lakini mwisho wa siku wamekaa na wachezaji vizuri, wameongea vizuri, timu ile pale wachezaji wamefanya kazi. Azam kapigwa, alikuwa afe chuma 4 mpaka 5 ile mechi. Wachezaji tu wenyewe wanakosa nafasi. Wamecheza vizuri tu. Kwa sababu gani?
Bana,
Uongozi uko juu. Morali iko nini? Iko high.
iko hai chini.
Umeelewa? Kwa hiyo unakuta viongozi wanapokuwepo uwanjani, morali ya wachezaji inakuwa iko juu. Ndio maana leo Yanga wanafanikiwa, morali ya wachezaji wao haishuki kwa sababu wachezaji, yaani viongozi wa Yanga, mimi nimwafuatilia viongozi wa Yanga kwanza kwenye mechi wanakuwepo mpaka mazoezini.
Ndio, tumeshuhudia mara kadhaa.
Umeelewa?
Mpaka rais
Mazoezini. Kwa gym mle ndani unamkuta engineer yupo, wachezaji wanafanya mazoezi gym ya physical, engineer yupo. Kwa sababu gani? Wachezaji wengi wa Kiafrika hawapendi sana mazoezi ya viungo. Mazoezi ya gym yale hawapendi, wanapenda sana kucheza mpira. Kwa hiyo wanapofanya yale mazoezi masiala yanakuwa mengi, wako tayari wachange hata hela wamuonge mwalimu. Lakini mwisho wa siku kama mwenyewe anakuwepo pale mwenye timu yake anakagua wachezaji wanafanya mazoezi wanakuwa na physical. Leo mchezaji wa Yanga ukimgusa utafikiri jiwe. Mkude yule tuliosema sisi mlevi sijui nini, mwangalie anakiwasha, mwangalie Okra Magic tumesema mlevi, mwangalie anakiwasha.
anakiwasha okra magic
Kwa nini? Wako vizuri physical, wanafanya mazoezi na wanapata malezi yaliyokuwa bora. Lakini leo timu ya Simba unaweza ukaenda kambini pale Mbweni mpaka unaweza ukalia. Wachezaji wako huku wamekaa huko, nani akawesha simu yake, kaeka headphone anakata viuno. Yaani wachezaji wako hivi mshagala bagala. Nixon anaweza akamchukua Chama wakawa wamekaa tu chumbani, wanaanza kucheza miziki. Lakini wachezaji wa Yanga wao ukiwaona basi hao wako njiani wanaenda mazoezini, ndio yule chepetu chepetu wao comedy wao yule nani Skudu Makudubela ndio huwa anawachekesha chekesha. Umeelewa? Lakini wachezaji wa Yanga wako very serious. Leo unapomzungumzia mtu kama Aucho, Aucho ni mchezaji kwanza ana discipline. Wachezaji wa Yanga wote, ushawahi kusikia skendo skendo za wachezaji wa Yanga wewe? Tangu engineer ingie. No skendo.
ulevi wa Mkude ulisikika huku.
Yanga wana kitu kinachoitwa code of conduct. Umeelewa? Wana kitu kinachoitwa code of conduct. Ile hata serikalini, mimi nimeajiriwa serikalini, tumepewa hizi code of conduct, masharti, the way utakavyofanya kazi, kipi uepuke ili uweze kudumu. Sawa? Ili uweze kudumu ndio nani kwenye nini? Kwenye utumishi. Si umeelewa?
Ndio.
Yanga wanayo ile code of conduct wametengeneza kabisa. Eh bwana, ukichelewa mazoezini kuna adhabu gani? Sijui umechelewa kula kuna adhabu gani? Umechelewa kuamka kuna adhabu gani? Kila kitu. Umetegea mazoezi kuna hichi kuna hichi. Kila kitu. Mimi nimeisoma ile code of conduct.
Injinia ni kiongozi wa kuigwa.
Umeelewa? Engineer ni kiongozi wa kuigwa. Yaani vitu vyote wameweka, ndio maana unakuta timu ya Yanga iko straight hivi. Tangu engineer aingie mimi sijawahi kusikia ujinga ujinga. Ndio kwanza nimesikia huyo wa Faisal. Na muangalie pale Faisal alipofanya ujinga. Faisal wakati anafanya ile kweli anadai haki zake, lakini engineer kaangalia na uwezo wa kumlipa wanao, lakini kaangalia, je, nikishamlipa Faisal kuna Faisal wangapi kwenye timu ambao watakuja watadai mahitaji kama anaotaka Faisal? Akaamua achane nayo, akumsikiliza. Mwisho wa siku mama akaamua, akaomba Yanga wamwachie, wakamwachia, akamuuza, akampeleka Azam. Lakini leo tunaona timu yao iko safe, kwa sababu kama wangekubali kumuongeza mshahara wakamsikiliza Faisal anachokitaka, tafsiri yake angekuja Jobu angetaka, angekuja Baka angetaka, angekuja nani yule, kila mtu akiwaka tu anataka hivyo hivyo, umeelewa?
Angetaka yaani mtu akiwaka tu anafanya hivyo.
Kina Mzinze wote wale, kina Faridi Musa wote, kina Kibwana Shomari wote, Mdasiri wote wangetaka hivyo hivyo, lakini kaona ili tuepushe hichi kitu, timu ikae katika mstari, akakaa nini? Akakaa pembeni.
Eh bana, kama ukuiangalia.